رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.
Haya, haya, tutulie Uislamu, tulieni sasa. Huyu ni mzee, wacha tumetii amri. Ndugu yangu, utarudia nyuma yangu. Kwanza tutaanzia kwa lugha ya Kiarabu, kisha tuende kwa tafsiri. Sawa? Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Hapo tumemaliza katika Kiarabu, lugha ya Kiarabu. Tunarudi katika tafsiri ya Kiswahili, sawa? Sema nimekubali, nimetamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakika Mungu ni mmoja tu na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu yaani Isa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume kwa wana wa Israeli. Nimekubali na kuamini. Ee Mungu, nipe nikikuwa katika dini ya Uislamu. Mwenyezi Mungu, nimekubali na kuamini. Ee Mungu, nisaidie. Hapo umemaliza. Kimebaki kitu kimoja, kwa sababu Biblia inasema ukisoma Isaya 62:2, Mwenyezi Mungu anasema kisha jitenga na ushirikina, ukikuja katika njia ya Mwenyezi Mungu, umekubali Mungu ni mmoja, unachagua jina jipya. Hiyo ni Biblia. Unakuwa jina ya Kiislamu ambayo inamaanisha mambo mzuri, kwa sababu ukisikia Charles, unajua maana ya Charles, endo mwambie atafsiri jina hiyo ni kitu ingine. Sasa utachagua jina mpya ya Uislamu. Kuna Ibrahim, kuna Muhammad, kuna Isa, kuna Yahya, Zakaria, Ismail, Yusuf, Isaka. Katika hiyo majina yenye nimekuchagulia ni gani bora kwako? Abdullahi. Abdullahi, msomaji wetu ule atakuletea kanzu, amechukua jina lake Abdullahi. Letea kijana mwenzako kanzu. Tumemaliza sasa, unaweza kuja na kiti yako ukae hapa, tukuelezee vile namna utaanza kusoma. Haya, narudisha kipaza sauti kwa mwalimu mwenzangu Sheikh Musa.
Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Takbiri.
Allahu akbar.
Abdullahi ni wangapi hapa? Nyosha mkono. Kama wewe ni Abdullahi, unaitwa jina Abdullahi, nyosha mkono. Abdullahi, nyosha tu mkono. Mmoja, wawili, watatu, wanne, watano. Naombeni kanzu. Kanzu kama mbili ama tatu. Yuko wapi huyu hapa? Ama kuna kofia? Wewe tulia. Sijalazimisha lakini kwa hiari. Kwa hiari. Ah. Mpe mwingine. Huyo machunga. Yeye alikutangulia.
Mwalimu.
Alikutangulia. Ni first come first serve. Ndugu yangu tafadhali. Kaka, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Iwe pia nawe.
Safi. Unaitwa nani?
Boniface.
Boniface. Karibu katika mkutano. Mkutano wa Kiislamu, mkutano wa kidini, hauna shaka. Hebu kuna swali lolote unaweza uliza?
Kuuliza lakini nilikuwa nataka kuprove kama kwamba Yesu ni Mungu.
Ulikuwa unataka kuprove kama Yesu ni Mungu?
Kuprove Yesu ni Mungu.
Aha. Sasa huyu kaka ni mzuri.
Alikuwa anataka kuproof kama Yesu ni Mungu. Sisi Waislamu tunasema Yesu sio Mungu. Nyinyi Wakristo ndio mnasema Yesu Mungu. Mpe mwalimu wangu Mike. Mpe kwanza, mpe kwanza. Mpe Charles. Charles, swali hilo.
Swali hilo.
Anataka kujua kwamba Yesu ni Mungu.
Tito 2:13 Biblia.
Mpe, soma. Wa salamu wa rahmatullah. Soma. Anataka kujua Yesu ni Mungu.
Tito 2:13.
Ndio.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mfunuo wa utukufu Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu.
Safi. Mpe.
Nimeshajibu swali, hiyo imekatika hivyo.
Mpe kwanza. Mpe kwanza. Umepata?
Nimepata.
Yesu nani?
Ni Mungu.
Asante, mpe mwalimu wangu. Yohana 3:13 7:3.
Yohana 7:3
Ndio.
inasema kwenye kuandika
Huyo tunaenda kwa Yesu mwenyewe.
Yohana
Sisi hatuendange hivi ben ben. Tunaendaga tu direct, si ndio? Si hatunaenda kona kona. Kama wewe ni Abdullahi nakuja tu kwako Abdullahi vipi?
Kaenda uambie ule
Hii mambo sijui nini nini hiyo achana nayo. Hiyo maneno unazungumza hata sio Yesu.
Musa
Twende.
Yohana 7:3 inasema nini?
Ndio. Ehe, inasemaje?
Nimefika. Yohana 7:3.
Ndio.
Huyo mtu wa bangi huyo. Yohana 7:3 inasema nini?
Sikiliza ndugu yangu. Sikiliza Yesu mwenyewe vile anavyozungumza. Twende.
Basi ndugu zake wakamwambia,
17.
17:3.
samahani, 17:3,
17:3 Yohana. Nilikuwa nime kidogo ndio hivyo. 17:3.
17:3, na uzima milele ndio huo,
Safi. Subiri. Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu. Sawa?
wakujua wewe,
Ngoja kidogo tu. Naomba samahani lakini ndugu yangu Charles kidogo kaa hapa na yeye kaa hapa, angalia maandiko. Naomba tu tafadhali kwa heshima tu. Ehe. Hivyo. Mpe kwanza mic. Huyu anasema na uzima wa milele ndio huu, ni nani?
Ni Yesu.
Yesu. Asafi. Mpe.
na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe,
Ndio. Mpe mic. Yesu anasema wakujue kuna mwingine, si ndio?
Wewe.
Angesema wanijue mimi, angesema wanijue mimi, sawa? Kuna maana kwa Yesu anaashiria mwingine, wakujue wewe, si ndio?
Wamjue Mungu.
Sijauliza ni nani. Yesu anasema wakujue wewe, kuna mwingine, si ndio?
Hakuna mwingine.
Hebu turudia tena. Yesu anasema wakujue wewe.
na uzima wa milele ndio huu, wakujua wewe,
Safi. Mpe mic. Yesu anasema wakujue wewe.
Wewe.
Ina maana Yesu anaashiria mwingine, si ndio? Haya, mpe aendelee. Hiyo ni class, taratibu taratibu taratibu. Haya.
wakujua wewe Mungu wa pekee,
Mpe mic. Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa mpe amalizie.
Wa pekee.
wa kweli, na Yesu Kristo, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wa kweli. Alifanya nini? Ndio. Mpe mic. Yesu anatufundisha, anasema kwamba wakujue wewe Mungu
Wa pekee.
wa pekee. Wewe umesema unaitwa Boniface. Nikisema Boniface unaishi pekee, una mke? Boniface, nisikilize hapa.
Hapana, sina mke.
Una mke, uko na mtoto?
Sina mtoto.
Unaishi pekee?
Peke yangu.
Peke yako. Kwa hivyo Yesu anasema wakujue wewe Mungu
Wa pekee.
wa pekee. Na Yesu Kristo aliyofanya nini?
Aliyetumwa.
Aliyotumwa, si ndio? Bi maana Yesu ametumwa na nani? Kwa hivyo Yesu kama ametumwa na Mungu, Yesu sio nani?
Tukisoma Yohana 14.
Ngoja kwanza tumalize hiyo. Yesu ametumwa na nani?
Na Mungu.
Ni maneno yangu hayo?
Hapana.
Maneno ya nani?
Na Yesu.
Yesu ametumwa na nani?
Na Mungu.
Kwa hivyo kama ametumwa na Mungu anakuwa
Anakuwa mtume, ametumwa.
mtume. Kwa hivyo kama amekuwa mtume, Yesu sio nani?
Sio Mungu.
Waislamu takbiri.
Tusome Yohana 14.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Mpaka hapo umeelewa?
Hapo nimeelewa.
Yesu sio nani? Yesu sio nani?
Yesu ni Mungu. Tusome Yohana 14. Tusome Yohana 14.
Asoma Yohana 14 anang'ang'ania hiyo. Yaani Yesu akisema mimi ni Mungu, unilaza hapo nichape viboko 100. Hakuna mahali popote Yesu ashasema mimi ni Mungu, ama Mariamu akasema Yesu ni Mungu. Hakuna. Soma.
18. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Akamwambia nini? Ndio.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Ndio. Safi. Ndio.
Aliyeniona mimi amemwona Baba.
Amefanyaje? Mpe.
Aliyemuona Yesu ameona Baba.
Sawa, subiri. Hapo subiri.
Alafu akaendelea hapo.
Umetoa andiko mzuri.
Eh.
Aliyomuona Yesu ameona nani?
Baba.
Baba nani?
Hivyo ndio alisema.
Baba nani?
Soma tena, soma tena.
Subiri.
Eh?
Mimi naenda vile umekuja. Kaka yako mimi sikuonei. Mimi sikuonei. Mimi nimetoa yangu uzuri tukakubaliana, lakini ukaruka. Huyu baba nani? Yesu amesema hapo.
Huyo Baba ni Mungu.
Imeandikwa Mungu hapo.
Mungu ndiye Baba.
Subiri.
Eh?
Nikisema mkiniona mimi mmemwona Rais Ruto, itakuwa ni kweli?
Bwana.
Wewe hata maneno yako. Kuna watu walikaa na Yesu, walikuwa wanatembea hivyo, wanakutana na Yesu hivi, wanaongea. Wewe watu wenyewe Yesu ashawaambia kabisa mimi sio Mungu. Itakuwaje wewe tu unakuja kula kideri hapo na nini hapo unasema Yesu Mungu? Luka 18:18. Nimalize niende kwa mwingine.
Luka 18:18 inasema wenye kuandika.
18:18 Luka. Ndio, wewe angalia hapo, soma hapo, angalia hapo.
18. Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza.
Tena subiri. Mpe mic. Upo pamoja na sisi eh?
Eh, kabisa.
Kabisa. Tena mtu mmoja mkubwa akamuuliza, sawa?
Eh.
Mpe mwalimu wangu.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema,
Akasema nini? Subiri, mpe mic. Yesu alikuwa anatambulikana kama mwalimu, si ndio?
Eh.
Si alikuwa anajulikana ni mwalimu.
Eh.
Safi eh?
Eh.
Anaitwa mwalimu mwema. Yesu yani mwalimu wangu na wewe na wengine, si ndio? Hawa watu walikuwa wanakaa pamoja na Yesu. Alimwendea akamuuliza mwalimu mwema, sawa? Sawa?
Eh.
Uko sawa?
Uko sawa.
Mpe.
Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Ndio.
Yesu akamwambia,
Mpe mic. Ameulizwa Yesu swali, si ndio?
Eh.
Eh?
Eh.
Nani anastahili kujibu?
Yesu.
Ampa jibu sasa Yesu. Yesu ndiye anajibu.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Akamwambia nini? Sikiliza, Yesu anauliza, anashtuka. Wewe mbona unaniita mimi mwema?
Hakuna aliye mwema
Ameshtuka. Anasema hakuna aliye mwema ila nani?
ila mmoja, naye ndiye naye ndiye Mungu.
Nani? Nani? Mpe. Yesu anasema nani? Hakuna aliye mwema ila Kumbe Yesu anatambua hakuna aliye mwema ila
Mungu. 12.
wewe. Wewe Islam takbiri.
Allahu akbar.
Takbiri.
Allahu akbar.
Yaani huyu, yani ni kama kusumbuana tumpe. Wewe hii itikadi ya kusema Yesu Mungu. Narudi tu kwako tena. Hii itikadi ya kusema Yesu Mungu, una mahali popote. Nisikiliza swali langu. Haya mimi nimesoma ni maneno ya Yesu personally amezungumza, sawa? Mimi naomba hivi na wengine nyinyi wote hapo. Mahali popote Yesu mwenyewe binafsi kama mimi hapa. Sawa? Aseme mimi Mungu. Ipo. Andiko lolote Yesu anasema mimi Mungu. Nisikilize swali langu.
Niabuduni.
Nisikilize swali langu. Yesu anasema mimi Yesu, mimi Mungu, niabuduni. Ipo? Lipo andiko? Mpe mic, ananyosha mkono. Ipo?
Hakuna. Lakini
Mpo. Mpo huyo. Waislamu takbiri.
Allahu akbar.
Ashasema hakuna, lakini hii lakini mpe mic kwanza. Wewe unaenda kanisa gani?
Eh? Mimi Kristo.
Unaendaga kanisa gani?
Catholic.
Catholic.
Eh.
Wewe unaweza enda Anglican?
Eh, saenda.
Kweli?
Eh.
Kwa hivyo Jumapili utaenda Anglican?
Kanisa yote tu iko karibu, bora mimi ni Mkristo.
Acha wewe.
Eh, saenda.
Mungu huyu Yesu ni mmoja, mpa mwalimu wangu mic. Huyu Yesu ni mmoja. Kanisa ziko kama 18,000. Yesu mmoja, Biblia moja. Kanisa 18,000.
Huyu Roman Catholic, kuna mwingine wa Anglican, kuna mwingine wa Full Gospel, kuna mwingine Half Gospel, kuna mwingine Helicopter of Christ, kuna mwingine Finger of Christ, kuna mwingine sijui Israeli Nineve, kuna mwingine Mkorino, kuna mwingine sijui kuna wewe ni hapo, kuna mwingine sijui anaitwa Legio Maria. Yaani nyinyi jamani, hii lakini anatoka hapa anaenda hapa anafungua kanisa yake yeye na bibi yake, anaweka picha yeye na bibi yake, hiyo ni personal yake. Wewe ukija hapa unakuja kwangu na niko tayari kufukuza kwa hiyo kanisa usipotoa noti mzuri hii. Lakini sisi Waislamu sisi hatuna hiyo, hatuna hiyo, hatuna hiyo. Yesu sio Mungu abadan, na Yesu ako na mama yake. Mpe maiki kwanza, mpe maiki. Huyu Yesu unasema ni Mungu, alizaliwa? Alizaliwa?
Alizaliwa.
Ako na mama? Yesu huyo Mungu Alizaliwa?
Ako na mama. Alizaliwa.
Ako na nani?
Ako na mama.
Ako na mama.
Eh.
Kwa hivyo huyu Yesu Mungu wako ako na nani?
Ako na mama.
Ako na mama.
Eh.
Huyu Yesu Mungu ako na mama. Mama anaitwaje?
Maria.
Maria.
Eh.
Huyu Yesu, huyu Maria aliumbwa na nani?
Na Mungu.
Huyu mwenye Mungu mwenyewe ndio Yesu, si ndio?
Mungu alikuwa
Ngoja subiri, twende taratibu. Huyu Yesu Mungu alimuumba Maria. Ndio huyu Yesu Mungu ndiye alimuumba Mariamu, si ndio?
Eh.
Eh?
Eh.
Eh?
Eh.
Huyu Yesu Mungu ako na mama anaitwa Maria. Huyu Yesu Mungu ndiye alimuumba Maria, si ndio?
Eh.
Tuko pamoja?
Mungu, acha nikwambie vile ilikuwa, acha nikuelezee.
Subiri, tutakuja. Tutakuja huko. Tunamaliza hii point.
Eh.
Yesu Mungu, tunakubaliana mpaka hapo.
Eh.
Yesu ni Mungu, sawa?
Yesu ni Mungu.
Yesu Mungu ako na mama.
Eh. Eh, ako na mama.
Anaitwa nani?
Maria.
Maria.
Eh.
Huyu Maria ameumbwa na nani?
Na Mungu.
Huyu Mungu ndio Yesu, si ndio?
Eh. Mungu,
Ngoja subiri, subiri kwanza. Subiri kwanza.
Nikuelezee.
Subiri kwanza. Subiri kwanza.
Eh.
Subiri. Huyu Yesu ndio Mungu. Ako na mama. Mama anaitwa Maria. Huyu Yesu ndio ameumba Mariamu, si ndio? Huyo Mariamu ndio mama ya Yesu, si ndio?
Unajua iko hivi,
Subiri, subiri tu, nataka kuelewa, kuna kitu nataka nielewe. Huyu Yesu ako na mama. Mama huyu Mariamu ndiye alimbeba Yesu tumboni, si ndio? Zungumza kwa mic.
Eh.
Eh?
Eh.
Mariamu aliumbwa na Mungu ambaye ni Yesu.
Eh.
Mungu huyo.
Eh.
Huyu Yesu Mungu, Mariamu akambeba wapi?
Tumboni.
Eh?
Tumboni mwake.
Tumboni.
Eh.
Tuko pamoja?
Eh.
Sawa. Huyu Yesu Mungu amebebwa na Mariamu tumboni. Nisikilize vizuri my point. Huyu Mariamu alikuwa anamwabudu nani wakati amebeba Mungu tumboni?
Alikuwa anamwabudu Mungu.
Mungu gani wakati Mungu ako tumboni?
Mungu, acha nikuelezee, Mungu ni Mungu na Mungu anaweza jibadilisha kwa njia mingi. Mungu anaweza jibadilisha kwa njia mingi. Anaweza ingia ndani ya mwanadamu na ongea akiwa ndani ya mwanadamu.
Subiri. Mungu anaweza jibadilisha mara nyingi.
Anaweza jibadilisha Ingia ndani ya
Subiri, nisikilize vizuri.
Na Eh?
Huyu, wewe sikiliza. Huyu Yesu ndio Mungu. Mungu, huyu Yesu ni Mungu. Huyu Yesu ako na mama yake anaitwa Mariamu, ambaye Mariamu alimbeba kwa tumbo, sawa?
Eh.
Akaenda akajifungua mtoto. Nisikilize vizuri.
Eh.
Yesu Mungu amebebwa na Mariamu tumboni.
Eh.
Wakati Mariamu amebeba Yesu tumboni. Inafika siku za kujifungua, mama anataka kujifungua, sawa?
Eh.
Anaenda Pumwani. Pumwani Hospital. Kuna madaktari hapo, si ndio? Wameumbwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Eh.
Ambayo ni huyo Yesu, si ndio?
Eh.
Mariamu na tumbo lake peperu, peperu, puka, puka, puka. Anasikia uchungu. Shika hapa. Mungu ananiuma hapa. Shika hapa. Sio mtoto Mungu. Mungu anashika. Madaktari wameumbwa na Mungu, wanakwenda wanamshika Mariamu, wanasema sukuma mtoto, sukuma Mungu. Mama anasukuma mtoto ambaye ni Mungu. Mtoto anarudi kunyonya titi la mamake Mariamu ambaye ndio mama yake Mungu.
Sikiliza wewe, Mariam huyo mtoto Yesu ndio Mungu anaharahara kwa mama yake. Huyu Yesu Mungu ilipofika siku yake wewe sikiliza wewe, angalia hapa. Ilipofika siku yake anatairiwa. Nani alimtairi Mungu? Wewe, hii itikadi hakuna. Waislamu takbiri. Takbiri. Kakangu habari?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Kennedy.
Unajua shida imeingia pale. Waislamu sijali. Pale ukiona unapiga kelele pale, shida imeingia. Hiyo itikadi sisi kama Waislamu hakuna. Mungu hawezi kuzaliwa, hawezi kuwa na mama. Hapa ndani. Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Unaitwa nani kakangu?
Kennedy.
Kennedy. Nimekuona umekuja hapo. Una nia gani?
Mimi nimepitia hapa siku kadhaa.
Ehe.
Na kaanga ile pande ya chuma.
Na kaanga pande ya chuma ile.
Yeah.
Ukisikiza maneno ya Sagodi.
Bas.
Yaani bana umesikia maneno ya Sagodi bana ukaamua wacha niingie hapo, si ndio?
Naishi na kujaga hadi saa zingine nakaa hapa.
Na burungo yako hii.
Na burungo yangu hapo.
Mazee, ehe.
Ikifika 6:30 tunafunga muhadhara.
Ndio mazee. Ndio.
Mimi najitoa naenda napima riziki yangu ambayo Mungu amenipatia.
Mazee. God akubless Joe mazee.
Na maneno yenye mimi nasikianga hapa.
Ndio.
Yenyewe Uislamu inaongeanga ukweli.
Waislamu wanafanyanga nini?
Wanaongeanga ukweli.
Waislamu sikizeni kwanza hapa, tulie jamani. Sheikh kwa pikipiki. Apia. Sikiliza hii. Hii maneno huyu anazungumza, nimepata kusikiliza na. Unasema Waislamu wanafanya nini?
Wanaongeanga maneno ya ukweli.
Wanazungumza mambo ya ukweli kuliko Wakristo.
Bas. Dini ni moja.
Dini ni moja ambaye ni gani? Islam.
Islam.
Waislamu takbiri. Waislamu takbiri. Ndio mimi siku zote nawaambia kwa Muislamu jivunie, usiwe mnyonge. Hebu angalia ule. Anakuja siku zote anakaa hapa, ametambua dini ni hiyo Na Mungu ni huyo.
Na Mungu ni mmoja. moja. Mungu ni mmoja.
Anasema Waislamu wanaongeanga ukweli.
Ukweli. Hata kama mimi ni mrasta, it doesn't matter.
Jo, It doesn't matter na hiyo Rastaman jo.
Bas.
Wewe baza madamu toshatambua Sagodi ni Kwa hivyo uko tayari kuwa Muislamu?
moja. Ndio.
Haya. Wewe tulia wewe, so umepata thawabu. Abdurrahman yuko wapi? Abdurrahman. Kuja hapa. Yaani leo nyinyi, yaani kiwanja hichi chetu tu hapa. Wewe sio ushapata thawabu. Tulia na Abdurrahman pia apate thawabu. Ama vipi mshenzi wangu? Huyu shekhe, huyu namheshimu sana. Yaani huyu msilimishe. Haya.
Haya. Hakuna maneno mengi, madamu ushaamua ni kuchukua tu shahada, sawa? Shika maiki mkono wa kushoto. Sema audhu billahi minashaitani rajim.
Audu billahi minashaitani rajim.
Bismillahi arrahman rahim.
Bismillahi arrahman rahim.
Ashhadu Allah ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasul.
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasul.
Sasa utaongea kwa Kiswahili, utanifuata vile nitasema, sawa?
Ndio.
Sema nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mungu mwingine apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, na nakubali na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume mmoja wa Mwenyezi Mungu, na Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli.
Nakubali kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mungu mwingine apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, na nakubali na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume mmoja wa Mwenyezi Mungu, na Isa na Isa ambaye ni Yesu si Mungu wala si mwana, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli.
Takbir! Ushakuwa Muislamu sasa. Ulikuwa unaitwa Kennedy, sio? Eh?
Ndio.
Sasa hii Kennedy tunaweka kwa bahasha, tunaifunga funga tunarudisha huko kwa Trump.
Sawa, haina shida.
Unaonaje? Uchague jina mzuri la Kiislamu. Unataka jina gani?
Jamal.
Jamal. Takbir! Majina ni kama hayo.
Waislamu takbiri. Waislamu, alafu katika dini hakuna cha kupiga makofi. Sisi kama tunaelewana. Inasema takbir, unasema Allahu Akbar. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Subirini. Dadangu habari.
Dada, wewe Sheikh, Susu, habari, salimia na dada. Salamu za Mungu. Njoo. Karibu tuingie hapa. Dada, habari? Unaitwa nani?
Faith.
Faith. Yaani faith, imani. Mashallah. Yaani naongea na imani leo. Nasikia raha. Faith, naomba tu kwa dakika yako moja niongee nawe dakika moja tu, unasemaje? Kama yani usijali tu. Hii Safaricom kwa line tutapigia debe tu hapa. Unasemaje? Dakika moja tu tunazungumza mambo ya Mungu. Unasemaje?
Sawa.
Ah, Waislamu naombeni kiti hapa. Ladies first. Nyinyi kuja. Ladies first. Eh. Shika mic. Haina shida. Sawa. Haya. Dada yangu umesema unaitwa nani?
Faith.
Faith. Mkristo wewe? Sio Muislamu, si ndio? Umefanya kazi ya Safaricom muda mrefu sana hapa Eastleigh, si ndio? Unauzia usio Waislamu. Wewe unaonaje dini ya Uislamu inakaaje? Iko poa. Uko tayari kuwa Muislamu? Jiunge kama sisi, uvae kama vile Mariam. Angalia wewe mama wa Kiislamu hapa. Angalia, cheki hapa, cheki hapa. Mariamu alikuwa anavaa hivi. Cheki huku, mimi nazungumza na wewe. Mariamu alikuwa anavaa hivi. Si ushaona zile movie za Yesu zile? Mariamu mama yake alikuwa anavaa hivi. Yesu mwenyewe alikuwa anavaa kanzu kama mimi. Naashiria wote ni Waislamu hapa. Unasemaje? Hutaki? Kwa hivyo hata hutaki mambo ya Yesu. Eh? Hutaki hata maneno ya Yesu. Izungumza kwa mic.
Maneno ya Yesu ni sawa.
Maneno ya Yesu ni sawa. Hata Biblia yenyewe inasema Yesu alikuwa Muislamu. Wewe unaamini? Uamini? Wewe mwalimu wangu kuja na Biblia hapo. Kuja na Biblia hapo, fanya haraka. Fanya haraka. Dada angalie. Kwa Biblia inasema Yesu ni Muislamu. Ukipata kwa Biblia Yesu ni Muislamu utafuata. Zungumza kwa mic. Utakubali? Utakubali? Utakubali, si ndio? Muislamu takbiri. Luka 4:16. Chap chap. Fanya haraka haraka, muonyeshe.
Anasema nini?
Muonyeshe.
Akaenda Nazareti.
Safi. Muonyeshe.
Akaenda Nazareti.
Safi.
Hapo alipolelewa.
Naam.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi.
Akafanya nini? Mpe maiki. Huyo nani? Yesu. Malizia.
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Safi. Mpe maiki. Yesu aliingia sinagogi kama ilikuwa desturi.
Desturi yake.
Maana desturi unajua kawaida ya mtu, si ndio? Kawaida ya Faith akipita hapa Eastleigh kwa muhadhara, lazima apitie hapa kwa muhadhara asikili. Kwa hivyo kawaida Bwana Yesu siku ya ibada alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Synagogue. Synagogue ni lugha ya Kikuyu, ya Kijaluo, Kikamba, Kimeru, Kiluya, Kiteso, Kikalenjin, Mijikenda, Kisomali. Lugha gani?
Kigiriki.
Kibro sio? Kibrania.
Ibrania.
Kibrania. Kwa hivyo wale watafsiri maneno magumu ya Kibrania waliongozwa na Roho wa nani? Wa Mungu. Wanaweza kukosea?
Hawezi.
Hawezi, si ndio? Mfungulie Biblia mwenyewe ajisomee. Soma.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Nini? Wewe Faith, tafadhali, tafadhali Faith, tulia kwanza. Pumua, fanya. Fanya. Biblia Yesu tambua msikiti ni kanisa hapo, soma vizuri. Labda umekosea. Mwalimu wangu usiteleze tafadhali. Muonyeshe, soma.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Tulia. Kwa hivyo kumbe sinagogi ni nini? Zungumza kama msikiti.
Msikiti.
Kwa hivyo Biblia inatambua nini? Msikiti, sawa. Yesu kabila yake Myahudi. Wakati wa ibada alikuwa anaingia msikitini. Dini yake gani?
Islam.
Muislamu. Kwa hivyo Yesu kama Muislamu anataka Faith uwe dini gani? Saa ngapi? Waislamu takbiri. Takbiri. Saa ngapi Faith? Hata mimi nilikuwa kanisani, mimi hapa. Mimi nilikuwa Mkristo asili kabisa, tena gangari. Gangari. Niangalie mimi, wacha kuangalia wale nyuma. Gangari mimi hapa. Na kitambulisho changu nikikuonyesha utaona bado majina ya zamani kule uko Kristo. Lakini niliposoma soma vitu kama hivi nikaona kumbe hii hata hakuna. Yesu sio kanisani, Yesu msikitini, nikamfuata. Unasemaje tu wote? Sikulazimishi lakini. Unasemaje wote sisi tu wote tuwe na Yesu ndani ya msikiti?
Buibui hapa kuna hao mama watakununulia tu saa hii saa hii. Unasemaje dada? Zungumza tu kwa mic. Bado. Kwa hivyo maneno ya Yesu hutaki. Kwa hivyo maneno ya Yesu hutaki, si ndio? Maneno ya Yesu
Naenda kufikiria.
unaenda kufikiria. Kufikiria maneno ya Yesu. Yesu maneno yake anapozungumza ni ya nani?
Ya Mungu.
Angalia juu. Ambia Mungu sagodi, mimi naenda kufikiria maneno ya Yesu alafu nitakuja fanya hivi. Faith, mwambie mimi nimesikia lakini nitakwenda kufikiria. Mwambie. Waislamu takbiri. Faith bado anafikiria. Tulia Faith hapa hapo. Kuna zawadi nataka nikupe hii moja. Unaondoka hapo. Hata sikulazimishi kuwa Muislamu lakini zawadi moja tu. Unaondoka hapo wewe mwenyewe unasikia safi. Roho yako imetulia. Waislamu takbiri.
Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, naye si mwingine bali Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dada, ongea kwa chombo. Unaelewa Kiswahili?
Hapana,
Kiingereza?
iko Uganda.
Enda kwa Kiswahili, kwa Kiarabu alafu Kiganda.
Okay. We will talk English, okay?
Yes.
Is there anybody who has pushed you to be in Islam, or it is your choice?
The first, iko the smart.
Talk.
The second, iko the boss wangu, iko Muslim.
Mashallah. Bosi wake ni Muislamu. Ya pili tena na yeye mwenyewe alipenda asilimu na hakuna mwenye amemlazimisha. My sister, to be in a Muslim, just you will follow me what I will say, okay?
Yes.
Show one.
Right.
One, one. One, one finger.
Finger.
Yeah. Repeat what I will say, okay?
Yes.
Repeat what I will say. Say, ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammad wa Rasulullah Rasulullah.
illa Allah illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah Rasulullah. Ashhadu an la ilaha
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. That's Arabic. You will repeat it in English, okay? Say, I bear witness. I bear witness. Say, I bear witness.
Kiganda. Musa, Kiganda.
No.
Nyabo.
Wangi.
Nani tugenda kwigirako Oluswahili katono katono, manyi simanyi Luganda bulungi. Gamba bw'oti Mungu ni mmoja,
Mungu ni mmoja, hakuna asapaye apasaye wabuniwa wabuniwa ila Mungu mmoja.
hakuna apasaye apasaye kuabudiwa kuabudiwa ila Mungu mmoja. Naye Mtume Muhammad naye Mtume Muhammad
Ale mtuma aye mtuma Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
mtume Mwenyezi Mungu.
Naye Yesu
Aye Yesu
si mwana wa Mungu
si mwana wa Mungu
wala sio Mungu
wala si mwana wa Mungu
wala sio Mungu.
wala si mwana wa Mungu.
Waislamu takbiri!
Allah.
Wa takbiri! Kiswahili kidogo inamtatiza, lakini ndio hivyo. Kwa hivyo naombeni kati tunamanyi na ka Uislamu ili usobola kutwala lina Roho Maria, Khadija, Fatuma, Aisha, Hanifa.
Hanifa.
Waislamu takbiri! Amechukua jina Hanifa. Waislamu, Waislamu tulieni. Waislamu naombeni.
Kuna huyu, kuna huyu hapa na kuna huyu dada hapa. Huyu hapa vile amekaa hivi, ukitembea, akitembea hapa tutajua ni Muislamu. Waislamu tutajua ni Muislamu. Waislamu unajua nazungumza na nyinyi, tutajua ni Muislamu. Tunafaa kufanya nini? Haya, nani atakayemstiri huyu? Buibui. Nani? Nataka Muislamu mmoja tu tuchukue thawabu hizi. Tunaenda magharibi saa hii. Ama tadira. Nani Muislamu mmoja atakayemstiri huyu? Takbir. Takbir. Huyu shekhe anamstiri inshallah. Allah amfanyie pesa. Amlipe hapa duniani na kesho akhera. Semeni amin. Semeni amin. Nani Abdullahi, nani atakaenda na shekhe huko aende mlie buibui nini dira? Mtu mmoja aende na shekhe huko na huyu hapa. Alafu Waislamu naombeni kwa ajili ya Allah. Mtu ako na kanzu, una shati, una trouser. Wallahi, hebu angalieni hawa. Wamesilimu. Lakini tunataka wavae, wang'are. Kesho Waislamu, sikizeni vizuri. Kesho Waislamu, nataka mchukue ahadi. Kila mmoja alete, kama ni shati, kama ni trouser mzuri, kiatu mzuri, kanzu, kofia. Semeni inshallah. Semeni inshallah.
Sio alete yenye meraruka.
Sio tulete nguo ile meraruka raruka, hapana. Toa kile kitu kizuri. Wallahi, toa kitu kizuri. Hawa wavae vizuri, wanawiri, waonekana Waislamu sawa sawa. Sawa sawa inshallah. Sawa sawa inshallah. Mpaka kufikia hapo tunafunga mkutano. Na Waislamu mnasimamanga pale mnazungumza na hawa. Msione kama ni thawabu mnapata hasara. Magharibi watu wanaswali, isha watu wanaswali, mko pale mnaongea. Hii sio thawabu. Kwa hivyo tunaombeni kwa ajili ya Allah, tunafunga mkutano mapema, watu waende.